So buda, ni aje, ni aje?
Mnanisikia lakini poa?
Ah, tunakusikia, tunakusikia.
Loud and clear, maze.
Hiyo nini tumeacha.
Eh, niko poa. Yeah, niko poa kabisa.
Minnesota kukwaje?
Yeah, nimetulia tu, hata nime pull out kwa barabara nikasema acha ni park tu nione kama tunaweza ongea.
Yeah, tume pull out kwa barabara jo. Buda jo, kwani unafanya nini kwa barabara?
Yeah.
Nime pull over.
Nashindwa jo, kwani ni kuwild aje huko US?
Hapana, nime pull over.
So buda, tuko tumetajia se vile ulikuwa unasema hizi ma concerts za Kenya huko US waga interesting sana, eh?
Very interesting, bro.
Yeah. Umeenda kaa gani na gani? Maartisto gani?
Mimi nishaenda ya Otile, nishaenda ya Naiboi, nikaendanga ya huyu anaitwa nani, Diamond.
Okay. Yeah. Oh, Diamond, eh?
Mm.
Okay.
Yeah.
Oh, okay. And ya Diamond iliendaje?
Tickets ni how much?
Acha tuanze na the biggest.
Ya Diamond ilikuwa the biggest, yes, lakini the places zenye wanaekanga mazee haikaangi poa. Saa zingine like I think musician wako na power ya kukuambia venye stage itakuwa like inaweza wekwa, right?
Yeah.
But ni kama wao kuangi na wakuangi waulizangi, cause mimi naonanga Sauti Sol, like Sauti Sol hawezi enda kwa stage kama stage haijawekwa in a certain place.
Oh, okay.
Yeah, so kama ya Otile mazee, environment ilikuwa like hata AC hakuna bro, like yani kitu ilikuwa summer na place ni hot na ujue like tuko wengi, so you can imagine the environment venye iko.
Oh, so hata Minnesota kuna getigi hot kabisa.
Si summer bro, tunaendanga 90s huko.
Yeah, shit.
Yeah, whatever. Yeah.
Okay.
Yeah.
Na 90s jo, acha tuchanua Kenya jo.
Yeah.
Hiyo ni Fahrenheit jo, si
Yeah.
Nimeshangaa how are they still alive?
Celsius.
Nimeshangaa how are you still alive?
Yeah. Cause 90 ni Celsius ngapi?
Yeah.
Minus 32 tunakam to 58, then 5 over 9 times 58.
I don't,
5 over 9 is around 30 something.
Mm.
Yeah, should be around like 32 degrees.
yeah.
Oh shit, that's some shit, man.
Yeah.
Mm. Mm.
Yeah.
Yeah.
Oh, alafu so hiyo Otile na performance yake ilikuwaje since alikuwa hapo ndani ya kisweat na nyinyi?
So aliperform, yes, poa, lakini unajua bro, like I don't think kama music ya Otile ni ya kuparty nayo.
Yeah.
I think ni tu hii music yake ni ya kusikiza like ukiwa kwa gari ama kwa kwako na maybe ukifanya mapenzi kidogo. That's what I feel.
Yeah. Si ndio, yeah, kufanya na mapenzi jo.
I think sasa kuweka kwa wao kuweka in that hall, eh?
Yeah, 'cause
They wanted it to be steamy.
yeah.
At in that hole.
Yeah, so but show yenyewe ilikuwa hapo, lakini unajua sasa unapatanga sisi tunataka tu kusupport cause unajua sasa ni wa Kenya.
Yeah. Yeah.
But sasa like sisi ma promoters hapo wanatutreat kama shit. Wanaweza sema like kuna wanaweza sema okay, mkuje, kuna unaweza lipia VIP na VIP hapo at least uko sure like maybe utakuwa na interaction na the guy, the musician, right?
Yeah.
The artist. Lakini sasa unafika huko mazee, hakuna hata hiyo VIP na umelipia an extra fee
Yeah. Yeah.
ya VIP. So like tuko tu wote regular, so hizo ndio vitu saa zingine nafanya like watu wengine wasiende hizo concerts, unaona?
Oh, okay.
Mm.
Yeah.
So ya Diamond ilikuwa pesa ngapi kuingia?
Yeah.
'Cause na guess ule ni superstar.
I think ilikuwa inaenda mpaka like huko 300 and something.
Shit.
Mm.
Yeah.
Oh, na nani?
Yeah,
Otile?
Otile ilikuwa like ilikuwa 50, 50, but kwa mlango ilikuwa 60.
Oh, alafu
Mm-hmm.
Yeah.
Naiboi?
Na hivyo ilikuwa kwa 40 something for a VIP na 30 kwa regular.
Oh, so inaonyesha iko nini tukikuja itakuwa $5 kwa gate, eh?
Okay.
Shit. Damn.
VIP $8.
VIP $8. Alafu $8 gets you, so ni $3 extra. Gets you an hour with Rapture, Ian and Mwafreeka.
Yeah.
Shit, damn.
A season ticket.
Yeah.
Eh?
So ni gani hapo ilikuwa nini? 'Cause kuna time ulikuwa unasema like ulikuwa umeboeka kiasi. Ni gani ilikubo out of hizo zote?
Bro, nilitoa ya Diamond mazee iliniuma because tumeenda hata mazee watu wanapanda kwa meza like hakuna yani, alafu tena tukaenda after party, Diamond haku show up, alikuwa haku show up mazee, na umelipia kwenda after party bro.
Yeah. Oh shit, hakushow up kwa nini?
Yeah. See, maybe alienda kalala maybe or something, because alikuwa na travel all over the place, so that means hawa watu walitugonga pesa yetu na roho safi hivyo.
Yeah, alafu unajua ile ya nani, ile ya Diamond vile over tule tu high heels twake.
Mm.
Yeah, ushachekingiza zile high heels amevaa kwa ile ngoma yake na Koffi Olomide, akiingia na hizo kwa stage.
Lakini it was my first time kujua Diamond mazee ni mfupi bro. Ai, sikuwa najuanga hivyo bana.
Mm.
Yeah.
Like ni mtiny bro.
Mm.
Oh.
Shit. Hata mazee nilisema shit, hata hakukuwa na ile like tena interest ya kukua kwa show.
Okay. Yeah.
Yeah, mazee.
So anasema ndio, damn, okay. Na si aishaikuwaga chali akina Hamisa Mobetto na
Bro ni mtiny.
Tanasha nakaa pia nakaa kona height, eh?
more than Tanasha, Hamisa na Wema Sepetu are like they look a little bit tall.
Mm. Mm.
Ai, Diamond ni mtiny bro.
Enyewe jo, kuwa na pesa. Kuwa na pesa ni poa jo. Ukiwa na pesa dem anasema the shorter the monkey the longer the tail.
Mm. Ndio.
Eh? Inakaa jo.
Yeah, ni mtiny. Na hata hizo muscle haionekani venye inaonekananga kwa Instagram. So nilikuwa nashangaa.
Yeah.
Bro, no. Ni mtiny.
Acha kutuenjoy bana. Tira hey na muscles.
Mse na machungu
No.
The muscles don't muscle like that.
za do.
Like a six pack doesn't six pack like that.
Maybe ako na six packs, yes, lakini ni mtiny so like ako tu na hiyo, you know.
Mm.
Oh.
Hakai kama mwenye kwa posta.
Damn.
Yeah. Yeah.
Shit. Oh, okay.
Okay.
So hiyo ni so
Na huyo alikuwa Diamond kweli?
ama mliletewa kamse.
No, ilikuwa ni guess. Ilikuwa ni
Because you lip sync, so you can never know if it's him.
Eh, kalikuwa kawasafi fulani hapo.
kulikuwa na match, kulikuwa na kudance mingi. Alafu pia the other thing is I think watu wakuwa wanashika like watu wakuwa na feel ngoma zake akafu kusing zile mimbo zake za kitambo. Na alafu na kuhype sana, yeah. Yeah, alikuwa na struggle kiasi, but you know, it was what it is.
Hiyo ni kitu moja sijai understand na mse. Like he's such a big superstar that he has to work on his live performances.
Mm.
Mu feel like he's anaduya watu anajiduya an injustice.
Yeah.
That's number one. Alafu number two, I think vile alianza kucompare na ama Nigerians ilifanya ka walk away from that bongo sound.
Mm.
Unajua?
Yeah.
Alafu that's why he's not releasing as much music as alikuwa anafanya kitambo. So hiyo ni Diamond. Then kuna Otile. Alafu ya Naiboi iliendaje? 'Cause Naiboi siku hizi iko States, eh?
Ah, bro, Naiboi anajua kuperform.
Yeah.
Hiyo naye I'll give it to him mazee. Anajua kuperform.
Yeah.
Na anajua kuengage na watu, like anajua kuengage na fans wake.
Crowd. Mm.
Yeah.
Yeah, it was lively like for show zote yenye nishaenda ya Wakenya, Naiboi inaweza sema yes, it was a nice whatever, it was a nice, yeah.
Oh, okay. Alafu hiyo venue pia ilikuwa poa. Amko mna nini? Nusa jasho.
Yeah, venue ilikuwa poa. Ilikuwa no, tulikuwa tu overcrowded hakukuwa na hiyo naye, hakukuwa na VIP. So that's the problem.
Yeah.
Lakini show naye yenyewe ilikuwa poa.
Oh, lakini Masai anapenda VIP jo. Buda jo, yani wetu ni VIP jo.
No, sitaki, unajua saa zingine mazee hutaki kuengage na watu sana. Bro, unajua saa zingine uende unuse ma sweat za watu hapo katikati mmejazana, alafu na unajua huku watu wanafanyanga shows kwa room.
Yeah.
Kama kwa bar. Sasa unaona hiyo hakuna space. Yeah, hakuna enough space.
Oh.
Mta, you know, like mko so you know, ile mko so crowded.
Oh, okay.
Yeah.
Alafu hizo zote mlikuwa na meet and greet Diamond. Okay, meet and greet hakutokea after party. Otile alitokea meet and greet ama after party?
Yeah, Otile alitokea. I think you sure ikuenda venye alikuwa na unexpected. I think akafu kuingia na meet and greet, at least ku compensate na hiyo meet and greet.
Oh, yake ilikuwa wapi? Show hiyo ndio show ndio hiyo place yake ndio mlikuwa mna sweat tu mnanusana jasho.
Yeah, ilikuwa, yeah, na ilikuwa yeah, hakuwa na AC mazee. Alafu place yenyewe hata haikuwa organized.
Yeah.
Ile tu ilikuwa kiol fulani chafu like.
Hiyo sasa ni Minnesota.
Minnesota man.
Oh shit. Okay.
Yeah.
Mmesota aje?
Oh. Alafu sasa ni gani tena? Naiboi kulikuwa na meet and greet ama zi?
Ah, maybe but unajua bro, Wakenya bro ni Mwakenya. Unaona kuna middleman hapa katikati bro. Shit.
Eh.
Like ni kama sasa unataka kulambwa rasa uende umeet Naiboi bro. Like sasa I'm like Naiboi mwenyewe hata is not like si ati tutampiga. Hapa si place yenye unaweza sema unataka kupiga mtu.
Yeah.
Yuko nai.
Na sisi tunataka kumuibia. So hata nilikuwa nashangaa mazeti kuna channels fulani unafaa kupitia before meet msanii.
Oh.
Okay.
Yeah.
Okay, but
But at least si tushajua tukiitwa huko you guy.
Nilifurahia ya Njugush, nilifurahia venye alikuwa ana engage congregation.
Conditions. Ati? Okay.
No, fans wake.
Nani wa?
Yeah, ilikuwa poa.
Njugush.
Ya Njugush.
Oh, Njugush.
Yeah.
Hiyo nini ilikuwa poa sana. Ilikuwa poa sana.
Ilikuwa poa like hata mpaka anawapea mpe feedback venye show ilikuwa. It was a nice one.
Oh, okay. Hiyo ndio kilikuwa tunataka kujua.
Yeah.
Wewe naka experience zako hazijakuwa mbaya sana. Tulikuwa nafikiri uko na ka experience ka Kajitombe, kumbe yeye experience zako si mbaya.
Ah, si mbaya, si mbaya. Si ni ile tu like na saa zingine hata ufeelingi mbaya cause ni wewe ndio at least unataka tu kusupport. So ni ile uko na ile unasema ah, wacha nini ni support msanii wa kwetu.
Yeah.
Alafu mi napenda hiyo naye mi napendanga music ya Kenya, so hakuna venye utanipata like nikisikiza hata ngoma za watu wengine.
Oh, okay. Hiyo ni poa, hiyo ni poa jo. So huku kwetu saizi kumefika ni saa a few minutes to saa 10.
Yeah.
I think ni time yetu ya kwenda the land of Kajitombe.
Yeah.
Asante sana jo Mr. Kosen Eliakim.
Yep.
Waga mtu wa nguvu sana, waga unatusupport.
Mhm. Yeah.
Tunashukuru. Acha tutaona jo, siku moja tukiwaijipata Minnesota tutakuwa like iko nene.
Ye munitafute. Munitafute.
Yeah, poa poa jo buda jo. So yeah.
Sawa.
Yeah.
So sisi wetu tunaweza kuhepa, si ndio?
Haya fiti, mi niko sawa.
Thanks.
Wazi, asante sana.
Haya.
Okay.
Haya kimoja man.